Okay.
Kwa hiyo tunaona kwamba kijana asipojihusisha na tendo la ndoa katika umri huo,
Eh, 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 kwanza wakuone hivi, wakuone. Twende.
wanaona huyu kijana bwana atakuwa hayuko sawa huyu, au huyu kijana atakuwa na shida mahali.
Eh,
Ila kuna vijana ambao unakuta dini imenyooka.
mm, mhm,
Kuna vijana wale anataka connection yake na Mungu isipotee.
mm, yes.
Unakuta mtu anaamua kabisa, anajitunza, anasema mimi mpaka pale nitakapoamua kupata mke sasa.
Okay, yaani vitu visivyo halali sisi pamoja na utandawazi tumevihalalisha.
Hakika.
Ina maana mtu anaweza akawa na miaka 30 hajamjua mwanamke, sisi tukamwona boya, lakini ni sawa kabisa
Ni sawa kabisa na hamna tatizo kabisa.
na hamna shida.
Na hamna mtu ambaye alishawahi kufariki kisa tu amefikisha miaka 30 hajajigig.
Eh, eh, aise.
Hakika kabisa.
Kwa hiyo tunavyosema wasichana wajitunze, basi vijana nao wajitunze.
Ndiyo, na vijana pia wajitunze.
Mm.
Sio tu kwamba kwa mabinti, pia kwa vijana.
Eh. Okay. Kwa hiyo sio tu binti ndo ambaye anatakiwa ajitunze, ni sisi wote, na hata mwanaume pia anajitunze.
Ndiyo.
Mwanaume pia anatakiwa ni alinde uvulana wake hadi pale atakapopata mtu atakayevunja.
Hakika.
Hakika kabisa. Ah.
Kombora Solo, le meilleur chanteur na kati Afrika.
Ah. Jamani vijana mnasikia? Lindeni uvulana wenu. Eh? Lindeni uvulana ili mambo yakae fresh, si ni sawa? Aise, hii imeenda hii. Imeenda. Yaani tusiwaseme tu watu wa kike kwamba lindeni uvulana, sijui nini nini nini. Pia wavulana nao, wanaume nao pia nao wajilinde, wasitembee ovyo ovyo zaidi.
Kabisa.
Ehe, je, mwanaume anaweza mwanamke anaweza akamjua mvulana, mwanaume anaweza akamjua mwanamke au msichana ambaye alitembea masafa marefu sana. Je, mwanamke anaweza akatambua kwamba huyu mvulana ametembea masafa marefu?
Kwa hilo swala nahisi ni gumu kwa sababu hivyo vitu wanasema havifundishwi kwamba mtu ukakaa darasani kwamba ukaambiwa kwamba mkifika ndani utafanya hivi na hivi.
Mm. Mm. Eh, eh,
Kwa hiyo kuna kijana mwingine unakuta ni mpya tu ila akajifunzia kwenye movie.
eh, eh, eh,
Kuna hizi movie za Warumi.
eh.
Ehe, unakuta vijana wengi sana sasa hivi wanaziangalia hizo.
Mm.
Kwa hiyo unakuta kijana akishaingia ndani anakuwa na experience mtu mwenye miaka kadhaa kwenye hiyo tendo.
Eh. Mm, mm, mm,
Kwa hiyo ni ngumu kujua.
mm,
Na pia kama mtu utaingia kwenye mahusiano na mtu alafu ukataka kuanza kujua experience ya kwamba ana miaka mingapi kwenye hicho kitu, sidhani kama hilo ni swala sahihi, kwa sababu mtu mnaingia kwenye mahusiano ili muenjoy.
mm, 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 mhm,
Mambo ya miaka kwamba wewe umeanza ukiwa na umri gani havitosaidia chochote, havitakupa ajira sehemu yoyote.
mm, mm. Havisaidii chochote.
You have to enjoy. Yes.
Ah. Aise, mimi paliponiua mbavu ni pale kwenye kijana anatakiwa alinde uvulana wake na vitu halali.
Kabisa.
Tumefanya vitu visivyo tumehalalisha vitu ambavyo ni halali, ni vipi?
Viharamu.
Ni haramu. Tumehalalisha vitu ambavyo ni haramu, tumevifanya kuwa halali, kisa utandawazi.
Halali, yeah.
Zamani msichana ambaye alikuwa ni bikira tulikuwa tunamwona ni fahari kwa familia, fahari kwa jamii, lakini leo ukitangaza wewe ni bikira watu wanakucheka, si ndivyo? Why?
Nahisi ni kwa sababu watu wengi washaona
Mm. Mm. Mm.
kuzinaa au kufanya mapenzi ndo ujanja au ndo ukubwa.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo mtu ukisema kwamba mimi sijawahi au sihitaji hayo mambo, mtu anakuona we wa wapi?
Mm. Mm. Mm.
Wewe umetoka kijiji gani?
Mshamba. Mm.
Ehe. Lakini hivyo vitu vimeshakatazwa.
Mm. Mm.
Tunaambiwa vitabu vya dini vimekuja kama ndo katiba yetu, mwongozo wa maisha.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi sasa kuna vipengele vyetu tushavitoa kwamba hivi bwana sagodi, tutaongea.
Mhm. Mm. Mm. Mtonge.
Ehe. Kwa hiyo sasa zinaa watu wanaikiona kama ni kitu cha kawaida, kwa sababu tayari jamii pia inaona ni kitu cha kawaida, kwa sababu zamani binti ambaye ni bikra alikuwa anaheshimiwa sana, yaani kwamba kama ni sehemu labda wakienda watu kutoa mahari wakasema huyu binti yetu ni mwali, yani heshima kwanza, yani atafanyiwa kitu kikubwa sana pale kijijini, yani kuna heshima fulani vile anapewa yule binti.
Mm. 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 Yeah. Mm.
Ila kwa sasa imeshakuwa yani ni kawaida kwamba mtu anaona bwana, hata kama nikijitunza nisipojitunza nitafanyiwa kitchen party, nitafanyiwa send off, harusi itakuwa kubwa.
Mm. Ni hivyo hivyo. Mm. Mm. Mm.
Sasa shida yani, acha tu nianze zangu hizi raha kuzionja mapema, shida kuna nini?
Na inatakiwa ifanyike nini sasa kwa jamii yetu ili angalau watu hasa mabinti na watoto wa kiume wawe tena na ile aibu na ule uoga?
Inawezekana kabisa, japo utandawazi umekuwa ni mkubwa sana, ila kitu cha kwanza wanasema ukishakuwa na hofu ya Mungu, hofu ya Mungu ndo kitu kikubwa sana ambacho kinakusaidia mtu usifanye lile baya lolote ambalo unaona hili nikifanya hapa litaniletea shida.
Eh, eh. Mm. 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 Mhm. Okay.
Yes. Kwa hiyo ukishakuwa na hofu ya Mungu unasema sasa hivi naenda kukutana na kijana wangu Sinza.
Mm. Mm.
Halafu saa 10 kwa mfano kwa Waislamu wana swala 5.
Mm. Mm.
Unaenda kukutana na kijana Sinza.
Mm.
Halafu saa 10 unatakiwa ufanye ibada.
Mm.
Hasa ukishatoka kufanya kile kitendo unaanza kujifikiria nitaendaje kumfesi Mungu wangu nikiwa katika hali hii.
Mm. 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 Hali yeah.
Kwa hiyo ile hofu ya Mungu ya kusema kwamba nikishafanya hiki kitu nitashindwa kwenda kufanya ibada.
Mm. Mm.
Japo wanasema Mungu anapenda yule mtu ambaye anajirudisha kwake, hata kama umekosea na kukosea rudi kwake.
Mm. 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 Mm.
Lakini sisi kama binadamu, mtu ukishafanya kosa unajitenga mwenyewe, yani unajirudisha mwenyewe hata bila mtu yoyote yani kukwambia sogea.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Wewe mwenyewe kabisa unasema mimi sitakiwi tena kukaa katika hiyo sehemu.
Mm. Yes.
Kwa hiyo kikubwa ni kuwa na hofu ya Mungu,